Manchester City watupa macho kwa Lionel Messi kutaka kumnasa mshambuliaji huyo wa FC Barcelona. Karibu kwenye Sports Updates. Mimi naitwa Idi Mula, hii ni SamMisago TV. Kufuatia sakata ambalo linaendelea katika klabu ya FC Barcelona na uongozi mzima baada ya Lionel Messi kutupiana maneno na mkurugenzi wa michezo katika klabu hiyo, namzungumzia mchezaji wa zamani wa klabu hiyo Eric Abidal, na baadaye Jose Maria Bartomeu kuitisha kikao katika uongozi wa FC Barcelona. Lakini baada ya hapo inasemekana Lionel Messi mkataba wake na FC Barcelona kuisha mwishoni mwa msimu huu, na mpaka sasa hakuna taarifa zozote za Lionel Messi kutaka kuongeza mkataba. Manchester City wametumia advantage hiyo baada ya kujua kinachoendelea katika klabu ya FC Barcelona katika mgogoro mzima ambao unaendelea kwa Lionel Messi pamoja na Eric Abidal, na wakasema ya kwamba wanataka kumnasa mshambuliaji huyo ambaye ni raia wa Argentina anayekipiga katika klabu hiyo ya FC Barcelona. Je, Manchester City itafanikiwa katika juhudi zake za kumsajili Lionel Messi licha ya kuwa mkataba wake unaisha mwishoni mwa msimu huu? Na Pep Guardiola kuzungumza kwamba hili ndio chaguo lake la kwanza na ilikuwa ni ndoto yake ya muda mrefu, licha ya kuwa Manchester City ni moja katika klabu ambazo zinatajwa kuwa na pesa nyingi zaidi duniani na kuweza kumsajili Lionel Messi kwa pesa yoyote ambayo FC Barcelona wataihitaji. Ngoja tuone nini kinaenda kutokea baada ya mwisho wa msimu huu, na Lionel Messi je, atafanikiwa kuongeza mkataba au hatafanikiwa kuongeza mkataba licha ya kuwa kuna migogoro ambayo inaendelea katika klabu yake ya FC Barcelona na Manchester City kufanikiwa kumnasa mshambuliaji huyu? Hakikisha unaendelea kutufuatilia kupitia SamMisago TV ili kuweza kufahamu zaidi Manchester City wataishia wapi katika juhudi zao za kumnasa Lionel Messi la Pulga baada ya mgogoro ambao unaendelea katika klabu yake. Hii ni Sports Updates, nguvu kubwa kutoka kwao MBet na DStv. MBet wao ni nyumba ya mabingwa. Sasa hivi una beti bila bando ukiwa na mtandao wa Vodacom. Hakikisha unapakua app ya MBet ili kuhakikisha unaweza kuwa bingwa na kubeti bure bila malipo yoyote katika mtandao wa Vodacom. Lakini pia DStv wanakwambia tia kitu upate vitu kwa kununua kifurushi kimoja na kupelekwa kwenda kifurushi cha juu zaidi. Yani ukinunua kifurushi cha family basi wanakupeleka mpaka kifurushi cha compact. Hakikisha unakuwa mwanafamilia wa DStv kwa sababu wanakwambia tia kitu upate vitu. Hizi ni Sports Updates na hii ni SamMisago TV.